Leo nimeamua kukuandalia video hii ambayo itaelezea sababu za msingi zinazoweza zikakuvutia wewe ukaingia kwenye ufugaji wa nguruwe. Yamkini kila mtu anapenda kuwekeza pesa zake kwenye sehemu ambayo ni salama, ambapo anaweza akarudisha fedha yake kwa uharaka. Basi kama utaamua kuingia kwenye ufugaji wa nguruwe, utakuwa uko katika sehemu ambayo ni sahihi. Sisi tunaitwa Laoda Hogs Farm, tunapatikana Kongowe. Unaweza ukabonyeza kengele ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Sasa twende tukaangalie ni sababu zipi ambazo mtu zinaweza zikamshawishi kuingia katika ufugaji wa nguruwe. Sababu ya kwanza kabisa, nguruwe huongezeka kwa haraka sana. Nguruwe ni aina ya wanyama ambao wana uwezo wa kuongezeka haraka. Kwa mfano, kama utakuwa umefuga nguruwe labda wawili watatu, baada ya muda mchache utajikuta una nguruwe wengi sana. Sasa nguruwe ni mojawapo ya wanyama ambao anaweza kazaa watoto kuanzia 8 mpaka 18. Kwa ukipata zile mbegu ambazo ni nzuri hybrid, huwa wanaweza kukuzalia watoto hadi 18 kwa jike huyu, kwa jike mmoja. Okay? Sasa na nguruwe huyu katika kipindi chake cha mimba kinakuwa katika miezi 3, wiki 3 na siku 3. Ndio muda wa nguruwe kubeba mimba. Na nguruwe huyo mmoja huyo kwa mwaka anaweza akazaa mara 2. Umeona? Sasa kwa mfano wewe ukanunua nguruwe wa miezi 3 crossbreed ambaye atakuwa na gharimu shilingi 350,000. Huyo nguruwe anaweza kukuzalia watoto 16 mpaka 36 kwa mwaka huu, kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo nguruwe hawa wakishakuwa na wakubwa wakafikia na ule uzito wa kwenda sokoni ambao unakuwa ni kilo 90 ndani ya miezi 6 hadi 7. Sasa ukishaangalia katika ufugaji huu hakuna mnyama mwingine yoyote ambaye wanaweza wakazaliana kwa wingi isipokuwa tu kuku, sungura na mbuni. Ndio wanyama ambao wanaweza kuzaliana kwa wingi kama nguruwe. Na kuku, tunapomzungumzia kuku tunazungumzia kuku wa kienyeji, sio wale wa kisasa. Kwa sababu kuku wa kisasa utahitaji kununua vifaranga uviweke. Kwa hiyo vikikua tena inabidi kununua vifaranga vingine kuviwekeza. Lakini nguruwe, ukishanunua nguruwe wawili tu, basi unaweza ukafanya uzalishaji wako na ukawa na nguruwe wengi ndani ya muda mfupi. Ndio maana kwa hiyo tunakwambia, tunakushauri uingie katika ufugaji huu wa nguruwe. Na nguruwe hukua kufikia uzito wa soko haraka sana kwa sababu wao wana uwezo wa kubadilisha chakula kuwa nyama. Yaani ukiachana na kuku, kwa mfano kama ile broiler wanakula kidogo lakini wanatengeneza nyama nyingi. Mnyama mwingine anayefuata wa aina hiyo ni nguruwe, ana uwezo wa kula chakula kidogo na kutengeneza nyama nyingi. Kwa hiyo ukija kulinganisha na wanyama kama ng'ombe, mbuzi na kondoo, hautaweza kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ndio sababu ya wewe tunakushauri uweze kuingia katika ufugaji huu wa nguruwe. Sababu nyingine, ufugaji wa nguruwe unahitaji uwekezaji mdogo sana. Hii tuizungumzie kwanza katika upande wa mabanda. Unapotaka kuandaa banda la nguruwe, kwanza unatakiwa uangalie material. Unaweza ukatumia tofali za kuchoma, unaweza ukatumia mabanzi, kwa kitu chochote ambacho kipo sehemu ambayo inakuzunguka unaona ni cha gharama nafuu, lakini wewe unatakiwa kuzingatia zile kanuni za ujenzi bora wa banda. Nguruwe ni mnyama ambaye yeye anahitaji tu kimvuli, kwa sababu wao hawana manyoya, ni wana tu hizi nywele. Kwa hiyo wanahitaji kimvuli kwa ajili ya kutunza nini? Ya kutunza miili yao isije kaungua na nini na jua. Kwa hiyo unatengeneza banda ambayo tu ataweza kapumzika, na pia kinyesi au mkojo wa kikojoo unaweza ukatiririka moja kwa moja ukaenda sehemu ya mtaro na kutoka nje. Na pia ukija katika masuala ya matibabu, ni mnyama ambaye hahitaji matibabu mengi sana. Nguruwe kama utazingatia tu masuala ya usafi itakuwa imeshatosha, hautakuwa na magonjwa mengi ya kukusumbua wewe, kwa sababu magonjwa mengi yanayosumbua nguruwe ni kuharisha, na hapo ni katika kipindi nguruwe akiwa wadogo huwa wanaharisha sana kama mabanda yako yatakuwa ni machafu. Kwa nguruwe hawana chanjo nyingi kama kuku wanapotakiwa wachome chanjo za hapa na pale, isipokuwa tu kwenye nguruwe kuna ugonjwa unaitwa African Swine Fever, ambao huo ugonjwa hauna tiba na hauna kinga, ambapo ukiingia shambani kwako unaweza ukaua nguruwe wote. Kwa hiyo ugonjwa huu unaweza kujikinga tu kama hautaruhusu watu kuingia kwenye mabanda yako mara kwa mara, ama magari yanayoleta chakula kwenye banda lako unatakiwa uyapulizie dawa kabla ya kuingia. Kwa ukifuata hizo kanuni utakuwa umepunguza moja kwa moja kwa 90% gharama za matibabu. Ila katika upande wa chakula, nguruwe anakula kila kitu, kwa sababu ukiachana binadamu ana testi zaidi ya 9,000 za chakula, lakini nguruwe ana testi 15,000. Kwa nguruwe ana uwezo wa kula kila kitu, anaweza kula majani, anaweza kula pumba, anaweza kula mabaki ya vyakula. Lakini unapomlisha nguruwe, tunakushauri umlishe chakula chenye lishe ili aweze kufikia uzito sahihi na wakati sahihi. Kama utakumlisha chakula ambacho hakina lishe, ina maana una uwezekano mkubwa wa project yako kwenda kufeli, kwa sababu nguruwe atachelewa kupata uzito sahihi katika wakati sahihi. Kwa hiyo katika swala la lishe unatakiwa kulizingatia sana. Sababu ya tatu, tunaweza tukasema kwamba nguruwe ni mnyama ambaye anatoa nyama nyingi zaidi. Yaani licha ya kwamba wao wana uwezo mkubwa wa kubadilisha chakula kwenda kwenye nyama, lakini nguruwe ni bado ana sifa ya kutoa nyama nyingi. Kwa hiyo huyu mnyama nguruwe ukimfananisha na kondoo au mbuzi ama ng'ombe, hawezi kuwafikia katika utoaji wa nyama. Nguruwe ana uwezo wa kutoa nyama karibia 70% kwa sababu yeye ana mifupa michache, lakini ni nyama nyingi ukimlinganisha na kondoo, mbuzi au ng'ombe. Kwa sababu mbuzi yeye, mbuzi mzima yule ukishamchinja, asilimia ya nyama inakuwaga ni 50 mpaka 55. Kwa hiyo unaona kabisa kuna faida kubwa ukiingia katika ufugaji wa nguruwe. Sababu nyingine ni kwamba kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la uhitaji wa nyama. Kwa mfano kwa hapa Tanzania tunaweza tukazungumzia kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Dar es Salaam kumekuwa kuna uhitaji mkubwa wa nyama. Ukiangalia baadhi ya machinjio ambayo tunayafahamu, nyama nyingi inatoka ukiangalia katika baadhi ya machinjio ambayo tunayafahamu, asilimia kubwa wanatoa nguruwe mikoa ya Morogoro, Babati huko Manyara, wanazitoa huko Dodoma, Tabora, ndio nguruwe wanakuja kuchinjwa huku. Kwa huku soko la nguruwe ni kubwa sana, na pia hii imechangia kuongezeka kwa wageni kama Wachina ambao wanatumia sana nyama ya nguruwe. Ukienda kwenye restaurant za Wachina ni sehemu nyingi sana wanapendelea sana kula nyama ya nguruwe. Kwa hiyo soko la nguruwe sio tatizo, lipo kubwa sana tu, ila ni wewe kuweka jitihada zako za kwenda kulitafuta ili uweze kupata sehemu ambayo unaweza ukapeleka wanyama wako. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba ufugaji wa nguruwe ni ufugaji ambao una faida kubwa sana, kwa sababu ufugaji wa nguruwe unaweza ukawa na faida tu kama mtu utasimamia vizuri shamba lako. Na ili uweze kupata faida kubwa katika ufugaji wa nguruwe, basi unatakiwa uwe na usimamizi mzuri, unatakiwa uwe na mpango unaofaa, lakini unabidi utengeneze business plan yako nzuri, lakini pia inabidi ufanye uwekezaji mkubwa katika ufugaji bora. Unajua kuna wale wengine bado tunafuga ile kisasa na ni kienyeji, unakuta tu mtu dume na jike wanalichanganya kwa pamoja, hajui amepandwa au hajapandwa, anakuja kushtukia tu nguruwe ni ana mimba. Wakati mwingine mtu anapandisha dume na jike, umeona? Kwa lakini lazima ufanye uwekezaji mkubwa katika ufugaji bora, lakini pia uweke mipango au mikakati mizuri ya kutunza afya ya nguruwe pamoja na kuwatafutia lishe iliyo nzuri. So kama utaweza kutekeleza hivi vyote kwa ufanisi mkubwa sana, basi utakuwa na faida kubwa sana katika ufugaji wa nguruwe. Lakini pia sababu ya mwisho ni kwamba ufugaji wa nguruwe unaweza kukupatia vipato mbalimbali. Wewe unaweza ukaamua kwamba uuze nini. Umeona? Kwa mfano wewe unaweza ukauza nguruwe akiwa hai, yani kwamba vile vitoto vya nguruwe ukasema tu okay, mimi sasa hivi nataka niuze vitoto vya nguruwe, labda wakishazaliwa wakifika labda miezi 3 au miezi 2 unawauza. Ama unaweza ukasema okay, mimi nataka niuze kama mbegu. Umeona kwamba sasa ukajitengeneza kwamba wewe ni mzalishaji mbegu. Kwa ukiwa unazalisha mbegu pia ni inakupa faida kubwa zaidi. Lakini pia unaweza ukasindika zile nyama kwa sababu basi mimi natengeneza nyama, ukawa unatengeneza bacon, ukawa unatengeneza sausage za nguruwe. Pia hiyo ni sehemu kubwa ambayo inaweza ikakupa wewe faida kubwa zaidi, na kama ukienda kumuuza nguruwe akiwa hai kama yuko hai. Lakini pia unaweza ukatengeneza mafuta kupitia nyama ya nguruwe. Hicho kitu watu wengi wanakuwa hawajui, lakini nguruwe ni mojawapo ya wanyama ambao unaweza ukamtengenezea mafuta. Kwa mfano ukienda kama China kuna mafuta ya nguruwe, kwamba wenyewe wananenepesha nguruwe, wananenepa sana, and then wanakuja hapo kutengeneza mafuta ya nguruwe ambao watu wanakuwa wanatumia katika mapishi. Lakini pia unaweza ukauza samadi, kwamba ile mbolea, kama utakuwa na nguruwe wengi zaidi, kwa unaweza ukatengeneza samadi ukawa unauzia wale watu wa garden. Kwa hiyo ni biashara nyingine ambayo inapatikana kwenye ufugaji wa nguruwe. Kwa pamoja na hayo yote, huwa tunamshauri mtu kwanza kufanya utafiti wa kina wa soko, pia kuandaa mpango mzuri wa biashara kuhusiana na ufugaji wa nguruwe, lakini unatakiwa ukapate ujuzi. Okay, kwa sababu haya ni maarifa unatakiwa kuyatafuta, kujifunza sehemu, upate ujuzi kuhusu ufugaji wa nguruwe. Kwa kabla ya kujitosa moja kwa moja, lazima uzingatie hivyo vitu vyote umeshavifanya. Lakini zaidi ya hayo, unatakiwa uwe tayari kukabiliana na changamoto mbalimbali za kwenye ufugaji wa nguruwe, kwa sababu kila kitu unachokianzisha hakiwezi kukosa changamoto. Kwa hapa kwenye ufugaji wa nguruwe kuna changamoto nyingi, kwa mfano kama kupanda kwa bei ya vyakula, umeona, kukumbana na magonjwa kama swine fever ambao ni ugonjwa ambao hauna tiba. Kwa hiyo unaweza kukutana nalo. Kwa hiyo unabidi ujiandae kisaikolojia kukutana na hizo changamoto. Lakini unatakiwa kuhakikisha kwamba una mipango madhubuti na mtu ambao unajitoa zaidi katika ufugaji wako wa nguruwe. Na kama utatekeleza haya kwa usahihi, basi kwa mwaka 2024 nakwambia nguruwe ni analipa zaidi.